Thank you very much, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, na wananchi wote wenye wako hapa kutoka Mai Mahiu, kutoka Naivasha, Nakuru County at large and everywhere else. Your Excellency, hawa wananchi wetu hapa wa Naivasha, wa Mai Mahiu specifically, wamepitia maneno ngumu sana in the last 2 days. Vile tu umewasikia wengi mpaka their relatives bado hawajapatikana. Kwa hivyo mimi kwanza ni kushukuru sana as county government ya Nakuru because umetushikilia sana in that togetherness with the national government. So far tumeweza kupata some of the deceased, but bado najua from some of the families bado kuna family members wenye hawajapatikana, lakini nataka kuwaambia together na guidance na leadership ya the president tumeongeza watu on the ground so that tuweze kuendelea kutafuta wale loved ones wetu wenye hatujapata. Kama county government ya Nakuru with the help ya our president here tumesema pia tutagharamia any medical expenses, hata kama mtu alienda private hospital, tunataka tujue wenye wako county hospital pia hizo tutagharamia. And once we come together, pia nataka tu niwaambie as much as saa hizi mna huzuni, hamjui hata mkitoka hapa mtaenda wapi. Nataka tu niwaambie we have had a discussion with the president, tunaendelea kudiscuss. Uzuri wa president wetu ni mtu anaelewa hii maneno, anajua ulitoka hauna hata nguo ingine other than the one umevaa hapa leo, shosho. Kwa hivyo msijali, mjue tunabeba hiyo mzigo na tuta make sure hamtatoka hapa muende tu bila kujua where you have gone. We shall make sure you are settled. But we leave that to the president to talk. So thank you very much. Na once tumemaliza na tufike mahali ya kujua vile tutapumzisha wenzetu, we shall also come together with the MCA and the MP here, and then we shall advise the president and do it together. Kwa hivyo nataka tu mjue tuko na nyinyi and we shall do everything that we need to do to make sure imekuwa easier kidogo. May the good Lord bless you na awape peace as we continue to look for our loved ones. Asante. Excellent.